Leo ni siku kubwa sana duniani na siku ya wapendanao, inaitwa Valentine Day. So kila mmoja anasherehekea na yule mpendwa wake, ndugu jamaa na marafiki, sio tu kwa mwenza, hapana, ni kwa mtu yoyote ambaye unampenda na nini, so mnasherehekea pamoja. Sasa miongoni mwa watu ambao wamesherehekea pamoja na wameamua kuifanya kuwa siku special kabisa ni pamoja na msanii wa Bongo Flava Billnass pamoja na mke wake wa ndoa kabisa ambaye anaitwa Nandy. Siku hii kwao imekuwa ni kubwa kweli kweli, kwani wamesafiri na sasa hivi wako zao huko Paris, Ufaransa. Hawako peke yao tu, wako pia na mtoto wao. Na kiukweli Billnass kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu mno wa kumtakia mkewe huyu Nandy siku hii nzuri kabisa, heri ya Valentine. Nikinukuu alichokiandika inasema: leo nimetamani sana kuandika caption ndefu kuhusu upendo wangu kwako, nikagundua mtandao hauna nguvu ya kubeba uzito na maana halisi ya kile kilichopo ndani na kwenye kuta za moyo wangu. Nikafikiri labda ni muda sahihi sasa niandike kitabu juu ya namna ninavyokupenda na shuhuda zangu juu ya upendo wako kwangu, mazuri ulionitendea, mengi tuliyopitia na furaha nilionayo kila iitwapo leo. Kuamka pembeni ya mwanamke mzuri kama wewe namuelewa, lakini rafiki pekee ambaye unanijua zaidi ya ninavyojijua, na sina shaka hata chembe ya upendo wako kwangu. Hata kama nisingekuwa na macho ya kuona wala masikio ya kusikia sauti yako, bado ningeufeel upendo wako halisi. Lakini bado nikagundua kurasa 3000 za kitabu hazitoshi kubeba maana ya upendo wangu kwako. Hakuna mwandishi mzuri wa fasihi anaweza kuwasilisha kwa ufasaha ninachotaka kusema juu ya ninavyokupenda na kumaanisha ninapokuita mke wangu. Pia nikawaza nakala bilioni 1 za kitabu kuhusu mapenzi yangu kwako hazitoshi, maana kwenye ulimwengu huu wa sasa kuna wengi wanapaswa kujifunza upendo kupitia ninavyokupenda ama namna unavyonipenda, walau wajue thamani ya upendo. Basi wacha niseme tu kwa haya maneno machache ambayo yanaweza yasibebe uzito, lakini sina maana ya kukuambia zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuumba ulimwengu na ndani yake ukawepo wewe ambaye unafanya nitamani kuishi milele nikiwa kando ama natizama tu paji la uso wako. Nakupenda and happy Valentine mke wangu kipenzi, ameandika Billnass kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa katika hii post ambayo ameposti video hiyo wakiwa huko London pamoja na mtoto wao, Nandy alikuja akakomenti, na kupenda sana na Paris baridi ni kali sana, niko tayari kwa, anaweka emoji ya mtu ambaye ananyonyesha mtoto. Sasa anamaanisha nini hapo? Nitarudi. Sasa twende pia kwenye ukurasa kwake Nandy tuone na yeye pia aliposti video hiyo hiyo na akaandika maneno haya yanasema kwamba nakupenda kuliko neno kupenda. Happy Valentine baba wawili. Natamani ningekuwa na uwezo mkubwa wa kuandika kwa hisia kama ambavyo unaweza mume wangu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa mke wako na mama watoto wako. Najihisi kuwa mwanamke mwenye furaha sana na amani sana kwa makubwa na mazuri unaonifanyia kila wakati. Natamani ulimwengu mzima ujue namna ninavyokupenda William wangu, mume wangu, rafiki yangu, kiongozi wangu, mlinzi wangu, my love and my everything. We ni kila kitu. Happy Valentine mi amor, Billnass. Anamtagi hapo. Billnass naye akaja kuweka kopa la love, kwa kuwa ameshaandika ujumbe mrefu kweli kweli kule, kaamua tu kusindikiza na kopa la upendo. Mange Kimambi namuona akaja kucomment, tunaoteseka ni sisi michepuko ambao hatuwezi kuwaposti watu wetu. Haya bwana, kwa hiyo ndio hivyo, hicho ndicho ambacho wameandikiana wawili hawa wapenda nao kweli kweli, Nandy pamoja na Billnass. Sasa kitu ambacho kimetustua kidogo ni namna ambavyo ujumbe huu ameuandika, na ndicho ambacho kimepelekea sisi tukuletee hii story pia, baba wawili. Sasa tunashindwa kuelewa amemaanisha pengine Billnass mtoto ambaye alizaa kabla ya ndoa na huyu sasa hivi, ama kuna mtoto mwingine ambaye tutarajie. Mbali na hivyo, ameweka pia ile emoji ya kuonyesha kwamba kuna mtoto. Manake itakuwa inamaanisha kwamba pengine kuna mtoto anatarajiwa kuja au Nandy anatarajia kupata mtoto. Kwa hiyo tutegemee chochote, huenda wawili hawa wako na mpango wa kuongeza mtoto wa pili hivi karibuni, kwa namna ambavyo ametuandikia na namna Nandy ambavyo amejibu, lakini pia namna ambavyo ameandika caption yake. Ni dalili tosha kabisa kuwa kuna mtoto ambao pengine wawili hawa wanatarajia kumpata.
Nafahamu walifunga ndoa karibu wanakwenda kufunga mwaka toka wamefunga ndoa yao na nini. Kwa hiyo maisha safi kabisa, ni zaidi ya miezi mingi kweli kweli walipounganishwa kuwa pamoja. Sasa bwana, kabla sijaondoka, wakati Nandy akiwa ameposti hiyo video na kuandika hiyo caption, Billnass nilikwambia alijibu tu kwa kuweka kopa la I love you. Sasa kuna shabiki mmoja bwana, nikasema nisiondoke bila kuambia kile ambacho amekifanya. Alikuja naye akacomment ushabiki kwamba ila Billnass unadharau na kujisikia na kujiona star sana. Yaani huyo mdada Nandy ameandika gazeti lote hilo, halafu wewe umecomment kakopa kamoja na kamsumari da. Billnass akamjibu, hamna kaka, nina mkeka wangu pia kwenye peji yangu, kistaarabu kabisa. Umeona eh? Kwa hiyo ndicho hicho ambacho Billnass akaja kukifanya. Maana ushabiki bwana hajaridhika hata kidogo kwa kile ambacho huyu Billnass alicomment kwenye hiyo posti ya Nandy, baada ya kuwa ameandika huo mkika mrefu kweli kweli wa kumsifia mume wake, baba watoto wake, si unajua tena mambo ya familia na nini, fresh kabisa. Kwa hiyo bwana, ndo hivyo bwana, wako zao huko nchini Ufaransa, wanazunguka kweli kweli, na wanaona sasa hivi ni baridi kali kwa sababu wametinga makoti, lakini pia wako na mtoto wao akiwa anamsukuma kwenye kigari hicho ama kitoroli cha watoto, na wanaendelea kuzunguka maeneo mbalimbali kuenjoy pamoja. Na hapa naona wapo kwenye huu mnara mrefu kabisa pale Paris. So ni kitu poa sana, wameenjoy Valentine kwao imekuwa vizuri sana. Sasa mimi sijajua kwako Valentine yako vipi, umetoka umekwenda wapi? Lakini pia niambie Valentine wako ni nani, umempelekea zawadi, zawadi gani, au ndio siri? Sio vibaya pia ukaniambia tu Valentine wako ni nani, zawadi hata usiponiambia fresh tu haina noma, lakini niambie Valentine wako mwaka huu ni nani na mnasherehekea vipi siku hii kubwa ya upendo, kupendana, kusambaza upendo kwa ndugu jamaa na marafiki, itakuwa poa kinoma noma. Lakini pia fahamu tunapatikana kwenye Facebook, Instagram, bila kusahau TikTok kwa jina moja tu la Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.